Huenda wengi mmesubiri kuona uchambuzi. Tuanze na uchambuzi wa hesabu ambazo zinaonekanaga aidha amesahau information aliyokuwa amepewa. Katika clip iliyopita nikuonyesha information ya watu ambao kabla hajawataja huwa wanasimama alafu ndo anaendelea kutaja. Hapa na kuonyesha information ya ambayo inaonekana amesahau rangi ya nguo. Anakumbuka upande alikokaa huyo mtu, lakini ni kama amesahau rangi ya nguo. Anataja nguo rangi nyingine, anayeinuka ni rangi nyingine, ndipo anaanza kuropoka. Hiyo hiyo rangi hiyo. Haya, hebu tuanze na hii. Haya sitayajadili kwa muda mrefu. Twende tu tujirefresh ili tuwe tunajua hiki ninachodili nacho kina ukweli kiasi gani. Twende kazi.
Kuna mtu namuona pale amevaa shati kama njano hivi. Hapo hapo. Hapo. Angalia kwenye hesabu viti vilivyoko hapo. Shati ni njano au pinki au ni rangi gani pale?
Yes.
Unaitwa nani bwana?
Sijui ni mimi kuona kwangu, lakini ona usimamaji wa mtu huyu. Ni kama ni mtu fulani ambaye anajaribu kukumbuka alipewa maelekezo gani kwamba hapa ni dili gani inachezwa. Lakini nabii mwenyewe anasema nimemuona mtu kavaa nguo kama njano. Hivi pinki ni kitu kama njano au imetajwa pinki baada ya yule mtu kusimama? Haya, nataka tu ujirefresh, sipo napotaka kupiga hapo, twende mbele.
Huyu ndio mtoto wake. Ndio. Unaitwa nani toto? Sabrina. Mbona huyu mtoto ni mchawi? Sabrina, una miaka mingapi?
9.
Miaka 9. Unasoma darasa la ngapi Sabrina?
Naenda la 5.
Unaenda la 5 sasa hivi. Unasomea wapi?
Shining Star.
Wapi? Ni hapa Tanzania au Kenya?
Kenya.
Kenya. Okay. Mimi nataka nikusaidie usome vizuri. Uko tayari?
Ndio.
Msaada wangu ni kukutoa kwenye chama cha kichawi. Uko tayari kuacha hiyo kazi?
Ndio.
Nani amekuingiza kwenye hiki chama?
Simjui.
Bila shaka umeona maswali ya kitekniki anayoulizwa mtoto huyu. Anaambiwa kwanza, anaambiwa jambo baya sana ambalo linaathiri maisha yake yote, kwamba huyu mtoto ni mchawi. Lakini jambo la pili anaulizwa, aliyekuingiza kwenye uchawi huyu ni nani? Simjui. Twende mbele hapa, twende mbele uone kinachoelezwa na huyu mtoto ambavyo anajaribu kutengenezewa mazingira, lazima jibu liwe ni ndio. Twende.
Nataka unieleze ukweli. Sabrina.
Naam.
Utaniambia uongo, utaniambia ukweli?
Nitakwambia ukweli.
Usiogope hawa watu hapa. Sawa? Unataka mama yako afe? Hautaki mama yako afe? Nataka uniambie ukweli. Usiku mnaenda wapi?
Ninaoteshwa naenda baharini.
Unaenda kufanya nini baharini?
Sijui.
Hapana.
Unalisikia hilo swali analoulizwa mtoto? Usiku kwanza analazimishwa, niambie tu kweli, niambie tu kweli. Haya, usiku unaendaga wapi? Mtoto anasema naoteshwa ndoto, naendaga baharini, naoteshwa ndoto, napelekwa baharini. Kwa sababu automatically hilo swali la kitekniki lazima mtoto aanze kujibu sasa kuelekea kwenye hicho anachokitaka huyo mtu. Swali la msingi. Kwanza hapo kuna kitu mtoto anasema sijui. Haya, swali la msingi. Nani haotagi ndoto wakati mwingine umeenda sijui huku hivi ndio uchawi wenyewe huo? My dear, uchawi ni kitu cha kujijua na cha kukusudia kufanya. Ukiwa nomo hivi unajua naenda kuharibu nini, naenda kuharibu wapi, naenda kumharibu nani. Huo ndio uchawi. Uchawi ni kitu ambacho mtu anajijua kabisa hufanya kwa makusudi.
Sio hizi ndoto, ndoto, ndoto. Ndoto gani ambayo wewe hauoti hapo? Ndoto mbaya fulani ya kuonekana pengine ulikuwa baharini, ulikuwa majini, ulikuwa kwa ukishaota hizo ndoto umeshakuwa mchawi. Unaiona tekniki hapo?
Njoo. Huyo binti hapo anachungulia chungulia.
Hapo. Yes.
Mlete, changamka.
Sema Yesu Meshua.
Unaitwa nani? Unaitwa nani?
Naitwa Amina.
Amina, umekuja na nani?
Na mama.
Mama yako yuko wapi? Hebu muite mama. Una miaka mingapi?
Yes.
Amina, una miaka mingapi? Una miaka mingapi?
18.
Miaka 18. Unasoma?
Hapana.
Kwa nini?
Nilifeli.
Ulifeli form ngapi?
Darasa 7.
Darasa la 7 ukashindwa kuendelea. Ninaona una tatizo la kifafa, la kama la kupoteza fahamu, sio? Hebu mpe mama. Ni mwanao?
Ni mwanangu wa kwanza.
Wa kwanza.
Ndio.
Anaazimia.
Anazimia, yaani kama vile anakata roho, macho anapeleka juu hivi. Anapoteza nafasi.
Imemwanza lini?
Hapo kwa haraka haraka. Hivi hali ya huyo mtoto utashindwa kweli kutabiri kwamba ana kifafa hivyo anavyotazama? Iangalie vizuri. Angalia vizuri huyu mtoto anavyoonekana. Angalia. Kweli utashindwa kutabiri hapa na kifafa. Haya. Tuache hayo. Tuende mbele. Tuone mahojiano yanayoendelea.
Muda mrefu
Kuna kesi kubwa ambayo wewe usiyojua.
Yes.
Lakini leo labda uijue. Hebu mpe maiki.
Hapo.
Jina unaitwa nani?
Amina.
Amina. Amina, kuna watu wanakuchukua usiku, si ndio? Kuna watu wanakufuata usiku, wanakupeleka wapi? Amina.
Wananiloga.
Wanakuloga.
Unaiona hiyo anavyolazimishwa huyo mtoto. Kuna watu wanakuchukuaga usiku, wanakupeleka wapi? Yeye anasema wananiloga. Wananiloga kwa sababu akili yake inaonekana tu kabisa haiko sawa huyo, kwa muonekano haiko sawa. Kiasi kwenye Biblia walipodili na mapepo kwa sura kama hiyo, toa pepo mtu awe nomo, anza kuzungumza naye athari za aliyokuwa anafanya, alikuwa anayafanyaje akiwa nomo. Unaona huyo mtoto anavyotegwa hapo? Unaona maswali anayotegwa. Unachukuliwaga usiku, mtoto ana kimya kimya, yani ni swali tu inalazimishwa mpaka alitokee kule kule ambako jamaa alilenga. Haya, twende tusogee mbele. Kuna kitu utanoti tu hapo. Mimi haya ni mashaka na wasiwasi kwa mliofuatilia klipu hii yote, bila shaka unaona huko nilikotoka kwamba kinachofanywa na kuhani Musa ndio uchawi wenyewe. Yani huyo kuhani Musa mwenyewe anachokifanya kibiblia, huo ndo uchawi kibiblia. Yani huyo jamaa ndo mchawi. Hiki anachowafanyia watoto. Na lazima ufahamu, nimekwambia mchawi ukishamwambia ni mchawi mbele za watu, akakiri kwa sababu mlipangana au ulimzidi akili, maisha yake yote atakuwa anaonekana mchawi hata ukionekana ulimsaidia. Nimekupa mifano ya watu kule kwetu kijiji cha Simike kule ambao waliwahi kutajwa kwamba ni wachawi. Inaonekana waganga ni kama waliutoa ule uchawi, ama wahubiri walikuja ni kama waliutoa ule uchawi. Wale watu mpaka wanakufa, kila tukio lililotokea walikuwa wanahusishwa wao na watu wakiwa tayari kuwachoma moto ama kuwaua. Twende kazi, twende kisa kingine, twende kuifuatia hii story.
Mnaenda wapi?
Kuanga.
Mnaenda kuanga usiku. Mnakuwa watu wangapi?
Watu watatu.
Ni watu wa upande wa baba au ni wa mama?
Wa baba.
Ni upande wa baba. Ndio mnaenda nao.
Ndio.
Na wamekupa cheo cha malkia wa dunia au ni wa kimataifa?
Ndio.
Ni wa dunia au ni wa kimataifa?
Kwa taifa.
Wa kitaifa.
Umeona hapo eh? Kwanza unatajwa upande wa baba kwa sababu hayupo huyu mama na huo upande wa baba, wewe unahisi uhusiano utakuwa wa aina gani? Lakini mbili, kuna swali anaulizwa huyu, wewe umepewa umalikia wa kimataifa au wa dunia? Anasema wa kitaifa. Nabii hapo mbona anatupanga? Kwani asione tu ni wa kitaifa? Lakini angalia akili anayejibu hapo. Kweli huyo mtoto anayejibu yuko no moyo huyo, sio analazimishwa jikute anajibu kile tu ambacho huyu nabii ndo anataka lielekee huko. Nimekwambia anachokifanya kuhani Musa ndo uchawi wenyewe. Hawa si wachawi, anawauliza maswali ya kitekniki kama mawakili wa serikali wakipewa agizo la kwamba huyo tunataka afungwe hata kama hana hatia, ni kwamba anauliza swali hata isiyohusiana na kesi waliomshtaki. Kikubwa tu wapate mahali pa kusimamia tu, hata kama ni kwa kucha, kwamba tumemfunga kwa sababu hii. Hicho ndo anachokifanya hapo jamaa, anauliza maswali ya kitekniki. Mi nimewambia fuatilia, fuatilia, wewe ambaye umepata tu kakipanda kakambele, fuatilia hili fundisho lote zima. Uchawi kwenye Biblia wakudili navyo au wakudili nao hivyo, huu wanaoutaja kwamba ndo uchawi kwa watoto sio ndo ulioitwa uchawi kwenye Biblia. Nimeshachambua, rudi kule, rudi tafuta hii clip yote kwa ujumla, kama wewe unasikia nikakipanda haka kadogo tu haka. Twende kazi, twende tumalizie kikisa uone anachomwambia huyu mama juu ya watu waliozaa nao, na uone hilo jambo kama linawezekana mwanamke akalibashiri akaona kuna usalama kiasi gani, kama tu si kuacha kisasi na namna za kutafuta kudhuriana. Sema huyu anapiga ni ramli chonganishi hizi, na nadhani hata utawala zinajua, ila tu kuna kitu ambacho tukikaa tunasema hawa vijana ni kama kuna 10% wao wanaibuaga mahali. Ndio maana atakaye kuwa nafichua uovu wao huu, uchawi wao huu, ufitini wao huu, ramli chonganishi zao hizi, huyo ndo ataandamwa, huyo ndo ataandamwa. Unasambaza taarifa za uongo, za uchochezi, wewe unapambana na mamlaka, kwa sababu nguvu backup kubwa ya wizi wote, ubinafsi wote, ubaya wa moyo wote wa watawala ni waganga wa kienyeji kama hawa. Ni namna za ramli chonganishi kama hizi ndio wanafunika macho wanaharamu wapite. Kasoro mimi sio mwanaharamu na asipiti. Unaharibu mambo kwa makusudi, unaua kwa makusudi. Sema wahubiri, kemeeni mauaji, ombeeni nchi. Unaiba, wahubiri, ombeeni nchi, ombeeni, tuombee nchi. Mimi nitakemea wizi, mimi nitakemea mauaji, nitakemea tena, nitatangaza laana, hukumu ya Mungu juu ya familia yako. Unayeshiriki kuiba kwa namna yote, unayeshiriki kuua kwa namna yote, kuteka watu kwa namna yote, hukumu na laana ya Mungu iwe juu ya mkeo, iwe juu ya mumeo, iwe juu ya watoto wako, iwe juu ya wazazi wako. Bwana na atende jambo. Naam, anakwenda kutenda, kwa sababu najua maneno yenye haki yana nguvu kuliko nabii atakaye kupaka mafuta, atakaye kusafishia nyota, atakaye kundolea mikosi kwa maji, kwa mafuta, kwa kitambaa na chumvi au udongo, kwa kitu chochote. Aishivyo Mungu. Mungu na maneno haya ataenda kuamua na kuhukumu. Tuende tufuatilie kisa cha huyu jamaa huyu. Tuende tufuatilie kisa cha huyu jamaa. Mengine yanaendelea, fuatilia hapa anavyosema, muangaliage na kwa kuolewa.
Kwa nini wamekupa hii adhabu ya kuzimia?
Wananiloga.
Wanakuloga.
Yes, yes.
Sasa uchawi jamani, unalogwa.
Hapo. Yes.
Yaani wanakuloga we mwenyewe na mnaenda kuloga wote.
Yes.
Hebu njoo mama. Pole sana.
Amesha kuambia kama anachukuliwa na wachawi? Alisha kutajia ni akina nani?
Hajaniambia, anasema tu shangazi zangu wananifuata.
Ah, mashangazi, njoo hapa sasa. Na ninyi sasa mnapotaka kuolewa na kuzaa, muangalie na kule mnakozalia.
Yes.
Umeona? Na nyie mnapotaka kuzaa muangalie mnakozalia. Hivi uchawi wa aina hii unaotajwa uchawi ndo huu anaotaja kuhani Musa. Hivi kuna mwanamke anayeweza kubaini mwanaume huyu kwao yeye ni mchawi au kwao ni wachawi? Anaweza kubaini kwa namna hiyo rahisi? Au lengo lake tu ni ufitini kati ya familia ya mwanamke huyu na familia ya mumewe? Patakuwa na ndoa hapo? Sawa. Nachojua shida yenu ni Mbarikiwa aje anyamaze, kwa sababu anatia mchanga kitumbua cha kishetani. Mimi hata nikiuawa nikifungwa sitanyamaza kamwe. Sisi ni wale ambao Paulo alisema kwa maisha yangu au kwa mauti yangu Kristo ataadhimishwa. Na ndio maana nikiwa gerezani mawe yanaongea, mawe yataongea. Nikifa mawe yataongea. Mimi ni mtu ambaye natengeneza kizazi kitakachofanana na mimi. Kwa hata nisipokuwepo watoto wangu wataongea kwa spiriti hii hii, kwa sababu wanajua licha mabaya kunikuta, lakini pia heshima ninayoikokota duniani ni moja ya heshima ambayo akina Yohana waliikokota, akina Musa waliikokota, akina Elia waliikokota, akina Yesu, akina Paulo waliikokota. Na ndio maana nimewaambia mara kadhaa, hata vijana mimi nikikutana nao hawajionagi wanaheshima na vimagari vya kupora hivyo vya laana, vya kukusanya mali kwa njia ya laana hiyo. Huwa nikikutana nao, nikisalimiana nao, utakuta kijana anatikisika anasema, Masihi wa Bwana. Wewe ni Masihi wa Bwana, usigeuke, usiache. Kwa sababu sisi tulipotea, tuliharibikiwa. Tukisema tugeuke leo, watu tuliowapora na kuwalaghai watatuchoma moto. Kwa hiyo tunaamua tukomae tu hapa, tuje tuyazime taratibu. Tukishajenga mahoteli, tukajenga na nyumba zingine nje ya nchi, baadaye itakuja kuzima yenyewe. Lakini wewe komaa, hata kama unatupiga, lakini uko sahihi sana. Nisinge survive wewe, nisinge survive. Ila tu ni maneno ambayo mabaya yale machache yanayonipata yatakuja kugeuka kuwa laana, mikosi. Juu ya yote, askari yoyote, hakimu yoyote, waziri yoyote, mbunge yoyote, unayeshiriki kwa namna yoyote kupush mimi niumizwe kwa sababu ya kupinga uovu. Ukisema tu naogopa tulio nao wasije wakaona niko kinyume chao, lakini mimi Mbarikiwa na kuunga mkono. Hayo mabaya yenyewe hayatanii yanaponikuta. Iko siku Mungu atakulipa. Atakulipa. Unayenyamazia yanayonikuta kwa sababu ya ukosoaji huu, unanyamazia, unakaa pembeni, yananipata. My dear, kukaa kimya wakati mtu asiye na hatia anaonewa ni kushiriki kumuonea na kumuumiza. Hivyo ndivyo Biblia nataka, sitakufunulia leo. Tutoke hapo nimalizie huyo wa mwisho ambaye anaambiwa watoto wake ndio, watoto wake wa kuwazaa ndio wanaoharibu biashara zake. Can you imagine? Atakuwa na mahusiano mazuri na watoto huyu?
Unaitwa nani?
John Masawe.
Unaitwa?
John.
John Masawe.
Ndio.
John.
Ndio.
Unafanya kazi gani?
Fanya biashara.
Biashara.
Ndio.
Biashara ni ngumu sana.
Sana.
Imekuwa ngumu sana.
Ndio.
Watoto wako inaonekana waliingizwa kwenye chama cha kichawi.
Watoto wako waliingizwa kwenye chama cha kichawi. Hapo ujue watoto, mahusiano yatakuwa mabaya. Hapo tutakuja kwenye ngoma ya waliowaingiza. Lazima ni bibi, ni upande wa mkewe, kwa sababu akienda mwanaume wabaya ni upande wa mwanamke, akienda mwanamke wabaya ni upande wa mwanamume. Serikali, dunia, wanadamu, mbingu na Mungu, Yaoneni haya, mnaenda kuwa na kizazi hatari na kibaya mno, ambacho moja ya vifo mnavyoona, baba kaua watoto, wale wameuana kule, wale wameuana kule, ni nabii kama hizi. Baba akishajua watoto ndio wanaouma, wanashirikiana na mama yao, sio na nini, atawaua. Uchawi sio huo, uchawi sio huo kibibilia, sio hivi. Hakuna mhubiri kwenye Biblia aliwahi kudili na uchawi kwa sura kama hii. Nimeongea sana. Unayetaka kuelewa, kama umesikiza klipu yote hii, nadhani kuna kitu umeelewa. Mliosikiza kipande, tafuteni klipu nzima hii ambayo title yake inasema anachofanya kuhani Musa ndo uchawi wenyewe, wala sio wale anaowaita kuwa ni wachawi. Niongeze neno hili ya kwamba kuna watu mnaosema acha kusema watu, acha kudili na maisha ya watu au mambo ya watu. Hawa anaosema nao hapa, hawa anaowaambia hapa ni watu, wanadili yeye na maisha ya watu. Ukisoma Yakobo, ukasoma Sauli, ukasoma Yuda, ukasema alikuwa msaliti, ukasema Anania alikuwa mwizi, unasema ni mtu. Kuhubiri sio tu wahalifu wanaoharibu ndio wawe na haki ya kusema tabia maisha ya watu. Tunaoweza tukawa tunatengeneza uharibifu, iwe ni haramu kusema mtu huyu anawataja majina watu hapa. Kama kutaja jina ndo tatizo. Mhubiri yoyote anaposoma Biblia anataja majina ya watu kwenye Biblia waliokuwa wezi, waliokuwa mamalaya, Rahabu kahaba. Anataja majina ya watu. Kuhubiri ni kudili na tabia inayotendwa na mtu kwa jina lake na kwa sura ya tabia hiyo na jambo hilo. Mhubiri gani adili na watu? Huyu hadili na makosa ya watu, anayoyaisema ni makosa ya watu. Kwenda zenu wote mnaosema acha kufuatilia maisha ya watu. We mwenyewe mpaka unajua mimi nafuatilia maisha ya watu, we mwenyewe unafuatilia maisha yangu wewe. Maana umejua mimi nafuatilia maisha ya watu. Kwa hiyo wewe ndo una haki miliki ya kunifuatilia mimi. Nina mkoso wa nani? Wewe ndo una haki miliki ya kuandika kikomenti kwenye mtandao. Acha kufuatilia maisha ya watu. Wewe ndo una haki miliki ya kufuatilia mimi wale ninaowakosoa. Wewe huoni huyo naye mkosoa, kuna watu naye anawakosoa. My dear, kwa mujibu wa Biblia, kuhubiri ni kusema kosa la mtu anayolifanya, awe mhubiri, awe mwimbaji, awe mtawala, yeyote anayefanya kitu chenye madhara kwenye jamii anatakiwa kuambiwa na mtu mwingine kama yeye anavyowaambia au kuwafanyia watu wengine. Mnajidai mmejizima data, ila wewe utaropokwa mimaneno hivi na mimacho hivi. Acha kufuatia maisha ya watu, dili na mambo yako. Wewe una dini ya kwako hapo. Kama una dini ya kwako, kwa nini usikae kimya uonyeshe una dini yako? Kwa nini unaandika kicomment kuniambia mimi si dini ya watu? Alimadamu wewe una dini ya kwangu, mimi nitadili na yako, nitadili na ya yule. Huo ndo ubiri, huko ndo kulipa gharama za Mungu aliyetaka tuishi duniani. Ndio maana uishi matatizo. Yesu mwenyewe aliuawa, mitume waliuawa, walifungwa magerezani mara kadhaa. Ukanitishe matatizo hayo. Nishaambiwa gharama za kuzilipa. Niko tayari, lakini nitatimiza wajibu wa uhubiri niliotakiwa kuwa nao. Sinitishe, huna hati miliki ya wewe kuwepo duniani. Sio vimaraa maraa tu, vivizi, visadi, vihuni vimenyoa panki humu, utafikiri kipepo, vina vikucha kimaraa, utafikiri kipepo kimeruka, kimekimbia moto kuzimu. Na vinakuja, usifuatie maisha ya watu, tuachie kwani mtu msa wetu, tuachie mhubiri wetu, tuachie mwamposa wetu, tuachie mwakasa wetu. Wewe huyo sio wako, ni wa Mungu. Kama kuna makosa, kuna adhabu ataenda kuipata kwa Mungu. Tuliotoka kwa Mungu ndio tumepewa tumtengeneza akiwa hapa duniani, au tumwambie makosa yake akiwa hapa duniani. Kama ni wako, anakwambia maneno mazuri unapoendelea kuzini na message, una chat message za umaraya umaraya unazo hapo, lakini anakwambia unaenda kubarikiwa, tunakusafisha nyota. Ulikotoka umetoka kupokea rushwa, kuna watu umepotoa haki yao, kuna mahali umepiga we ni mfanyakazi serikalini, kuna mahali umeiba, kuna mahali umechota mali, kuna mahali umeshiriki mauaji fulani.
Unampenda huyo mhubiri wako ni kwa sababu hagusi ukubwa wa madhara wa hayo unayowatendea wengine, ila anaendelea kukusafishia nyota na kukujaza Roho Mtakatifu na kukufundisha kuota ndoto. Shirikina mkubwa wewe, pamoja na mhubiri wako huyo, mutaguswa tu. Fanyeni mnalotaka kulifanya. Hii ni sauti ya mtu aliaye toka nyikani na analia toka gerezani, anasema itengenezeni njia ya Bwana, nyosheni mapito yake. Heri mtu atakayeteswa, atakayefungwa, atakayeuawa, ama afae katika Bwana tangu sasa, apate kupumzika mara baada ya taabu yake. Tazama, mwamuzi na mhukumu wa mwisho, Mungu mwenye haki yu karibu kuja. Hii ni maana ya neno